Tuna takriban zaidi ya miezi 6 tangu mkurugenzi na moja wa waanzilishi wa kampuni ya CLOUDSMEDIA na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba hayupo nasi hapa ofisini kutokana of course na changamoto za kiafya ambazo mara kwa mara tumepata nafasi ya kuzungumza hapa na pale. Mara ya mwisho nakumbuka kuna feedback ambayo ilitolewa kwa ajili ya kuweza kufahamu. Of course tunajua Clouds siku zote tunasema msingi wetu sisi kuanzia kwetu sisi ambao tunachakata maudhui ambao tupo ndani ya jengo la Clouds mpaka nje kwa wadau wetu ambao wanatufuatilia kila siku. Tunaamini msingi wetu wa maisha yetu ya kila siku tunaishi kama wanafamilia. Kwa wanafamilia, anapotokea mwanafamilia mwenzenu na changamoto kama hivi ambavyo mwenzetu Ruge Mutahaba ana changamoto ya kiafya, lazima tupeane update za kuona afya yake inaendaje na kitu kama hicho. Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kipekee ya kukutana na mdogo wake Ruge Mutahaba ambaye anaitwa Mbaki Mutahaba. Yeye ni moja kati ya wanafamilia kwa maana ya ndugu zake ambao wanamuuguza Ruge Mutahaba mpaka sasa hivi, na hata siku nyingi sana amekuwa akizitumia kule hospitalini nchini South Africa ambapo mkurugenzi wetu anauguzwa kule. Tukasema si mbaya tuzungumze naye kidogo tu atupe mrejesho wa kuweza kujua huyu mwanafamilia mwenzetu anaendeleaje, afya yake imefikaje. Lakini ingawa nilikuwa natamani kufahamu kabla ya hapo, Mbaki, ungetusaidia kuweza kutusafirisha kidogo kwenye historia ya Ruge Mutahaba tangu alipoanza kuumwa mpaka sasa hivi alipofikia kwenye matibabu.
Okay, Ruge kusema ameanza kuumwa ni mwaka jana. Ni mwaka jana labda kwenye mwezi wa sijui wa tatu, wa nne ambao alikuwa anasumbulia bila kujua kama anaumwa. Ile bana mbona sijisikii vizuri. I think ile alipotoka safari ya Dodoma moja hivi alienda kwenye kuna nini masuala ya fursa I believe. Hapo ndo kidogo hali haikawa vizuri. Kwa hiyo ameenda ile hospitali ndo anaambiwa anaumwa. Sasa maana hospitali unaambiwa bana unaumwa, tatizo ni hili, hiyo kwa ni mwezi wa 5. Waambiwa una tatizo la nini? La figo. Na ilikuwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakuwa hakitambui. Lakini kabla hapo almost mwezi mzima hakupo hajisikii vizuri. Akidhani labda tu ni vitu vidogo, labda ni nadhani ni nini tena sikumbuki. Nini what do you call it? Nimeshasahau. Tonsillitis. Alikuwa matatizo sana ya nini. Kwa hiyo anajisikia sana kutapika tapika. Kwa hiyo baada ya muda akasema hii sio hiyo, hii ni figo. Kwa hiyo baada hapo alilazwa kidogo hapa wapi Kairuki, alafu akaenda India. Hapa alipolazwa wakamwanzisha dialysis hapo hapo. Yaani walipogundua ni hiyo, kwa sababu wakagundua kwamba ni muda mrefu hakuwa hajui ni hiyo, ikabidi wamadmit hapo hapo. Wakamwadmit hapo hapo, wakamwanzia masuala ya dialysis. Baada hapo ikabidi kumsafisha kwenda India, ambao walienda kule wakamwangalia vizuri. Na wakati huo wakaangalia tu option ya hata swala la nini kama kuna ni changamoto kubwa ya kuhitaji vitu kama transplant. Lakini alipoenda kule wakamwangalia wakasema kweli hayupo kwenye hali ya kuhitaji transplant, lakini bado anahitaji matibabu kwa upande wa
Ukisema transplant kwa maana ya kupandikizwa figo.
ile kupandikizwa figo kama zimeshat. Unajua kuna zile ambazo mtu ambaye anakuwa na figo ambayo haiwezi kumsogeza. Kwa hiyo lazima aidha waibadilishe, au kuna wale ambao wako kwenye dialysis ya muda wote, kwamba anabaki na figo lakini lazima kila baada ya muda fulani anaenda kuona kama wanasema kuisaidia figo ifanye kazi kwa kutumia mashine.
Iweze kufanya kazi. Kwa hiyo madaktari kwa ufupi wa India walisema kwamba kwa hali ya figo za Ruge Mutahaba jinsi zinavyoonekana bado zinaweza kuendelea kufanya kazi, hazina ulazima wa kubadilishwa.
Ndio. Yaani hiyo ndo kwanza initial prognosis ya pale ya kule. Kwa akarudi, hakukaa kweli, hakukaa sana India, alikaa muda mfupi tu. Akamwambia arudi hapa aendelee na matibabu, aendelee na dialysis and hopefully he'll get better. Na alifika hapo, alirudi, dialysis ikaendelea, figo ikatulia kwa kiasi fulani, sio kama ikapona lakini ikatulia. Unajua watu ambao wanaotembea na figo 75%, 50%, 25% wako wengi sana duniani. Wanaishi vizuri tu. Yeye aliambiwa wewe endelea, lakini huwezi kujisukuma kama ulivyokuwa unajisukuma mwanzoni, kwa sasa hivi tulia. Lakini si unajua Ruge aliacha vya kazi kazi kidogo, lakini baada hapo akaanza kurudi, akarudi, akarudi, na nani akajirudisha kwenye hali ambayo mwili wake na figo yake haikuwa tayari kuisupport. So ikafika muda ikamgonga tena mara ya pili. Na yeye ilivyomgonga mara ya pili kwenda ndani ilimgonga zaidi kuliko hata ilivyomgonga mara ya kwanza. Ndio hapo akalazwa Kairuki kwa muda. Tukajaribu kuangalia jinsi gani ya kuendelea kumuuguza kama tuendelee pale, lakini baada ya muda jinsi ambavyo hali ilikuwa inaendelea tukaona kuna umuhimu wa yeye kwenda kuangaliwa zaidi. Kwa hiyo hapo nao kama familia na kupata ushauri wa madaktari wa hapa na hata wa Muhimbili, wakasema bwana tumpeleke South Africa kwa sababu ni sehemu ya karibu zaidi. Kwa hiyo ikabidi tumpeleke South Africa kwa Matibabu zaidi. Kwa hiyo ni mwezi wa 9 mwishoni sasa. Kwa hiyo alivyorudi kutoka India alipewa strict guidance kwamba atulie. Atulie vya kazi ya apunguze, actually almost aache wakati ana recover kusudi figo iweze kurudi kwenye hali nzuri. Na akawa anaendelea na dialysis hapa hapa nyumbani. Lakini bado kidogo akaanza kusumbuliwa tena baadaye tena. Na nadhani hiyo asilimia kubwa ni kwa sababu hakutulia. Ile June July nadhani alianza kurudi kwenye hali yake ya kawaida ya kazi kazi sana. Kwa hiyo ikamgonga kwa mara ya pili, akalazwa tena. Kwa hiyo amelazwa kwenye mwezi wa 8 hivi.
Na kwa sisi ambao tunafanya kazi na Ruge kila siku tunajua hakubali yule bwana kukaa nyumbani hivi kunani, ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa ile kidogo pia ilikuja kumsumbua.
Ile ilichangia sana. Na kwa tunalaumu watu wa Clouds kwa kiasi fulani kwamba huyu jamaa mwacheni, maana yeye ukimwambia hasikilizi. Kwa hiyo kwa inabidi tuwaombe watu wa huku wasikie sana na boss Ruge huyo. Lakini kwa inabidi waambie watu wa Clouds bwana, huyu mtu akiwa anaita akifanya kazi msi respond. Kwa sababu kweli Ruge alikuwa anafanya kazi kama kawaida. Hakuwepo hapa ofisini lakini alikuwa anafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo hii ya pili ilipomgonga na ilimgonga vibaya, ndio hiyo ambayo sasa ikabidi alazwe Kairuki kwa muda, wakaangalia, wakamuuguza, wakatuliza mambo kidogo, lakini bado akawa hayuko vizuri. Kwa hapo ndo madaktari, jopo la madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema hebu the best option sasa hivi ni kumpeleka nje kusudi wamalizie hicho kipande. Kwa ndo akaenda South Africa. Lakini wakati huo kilikuwa tuna confidence kubwa kwamba ni swala la muda mfupi. Ilikuwa ni swala la muda mfupi la kutuliza mambo. Na alivyoenda kule mwanzoni mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini sasa unajua mgonjwa akikaa kidogo hospitali saa nyingine vingine vinaibuka. Especially kwenye masuala ya figo. Kwa hiyo ukakuta kukawa na changamoto zingine ambazo zikaja kutokana na swala hilo la figo. Masuala ya pressure na nini. Kwa hiyo sasa hapo mambo yakabadilika. Kwa hiyo ikawa sasa tunatibu tu sio tu swala la figo, lakini haya mengine ambayo yanakujaga mtu akipo hospitalini kwa muda mrefu. Kwa hiyo alipata infection, alipata hizi episodes za hapa na pale. Kwa hiyo ugonjwa sasa ukaendelea kuwa wa muda mrefu zaidi. Ndio maana sasa badala ya ile Septemba ameenda mwishoni, tuko mwezi wa ngapi hapa? Sasa hivi tuko mwezi wa pili. Kwa hiyo kipindi chote hichi sio kama ni kipindi wanadili tu na figo, hapana, ni kipindi ambacho saa nyingine masuala ya figo yako sawa, lakini labda pressure iko sasa sio hajakaa vizuri. Kwa hiyo nguvu inaenda kwenye upande huo. And imekuwa namna hiyo kama bembea fulani kwa muda fulani hivi. Of course kinachotia moyo kwa sasa hivi sasa, kwa hali ya sasa hivi ni kwamba kwa asilimia kubwa yale mengine ambayo yalikuwa yanasababishwa na issue ya figo yametulia. Na figo yenyewe kwa asilimia kubwa inaonekana sio kama imetulia, lakini wanaimudu. Sio kama imetulia, wanaimudu. Kwa hapa sasa changamoto ni kumrudisha kwenye hali ambayo alikuwa nayo mwanzoni, ya kuwa na nguvu, ya kuwa na mwamko zaidi kama kimwili. Maana hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba vimemwathiri sana. Na of course mtu ambaye anakaa hospitalini kwa muda mrefu, masuala mengi sana yanakuwa na lock kimwili. Kwa hiyo hatua tulionaye sasa hivi hapa ni hatua ambayo anahesabika zaidi kama ni mgonjwa wanaita mgonjwa wa rehab. Mgonjwa ambaye kazi kubwa anafanya sasa ni ya kurecover. Na of course sisi tunachoomba Mungu muda wote ni kwamba ibaki hivyo, isirudi kwenda kwenye kuwa mgonjwa wa kutibu. Bado na treatment anapata, lakini sio, yani ni ile ambayo ni ya kumsogeza. Priority sasa imekuwa kwenye upande wa kurecover. And that's where we are right now. Kwa hiyo kwenye upande wa rehab anatakiwa kufanya rehab ya kila kitu. Unajua masuala ya ukikaa na mgonjwa muda mrefu naona unaweza kuwa kama daktari fulani, lakini masuala ya speech, masuala ya nini, haya yote inabidi yafanywe upya kusudi arudi kwenye hali ambayo alikuwa nayo mapema. Ni process, hatuna uhakika how long it will take. Lakini hata kama hiyo ikipita bado tukipenda sasa ajirudie kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi focus ni hiyo, ni kwamba aweze kupata the right rehab kwa hizi wiki kama maybe the next 6 to 8 weeks ndio tulipo sasa hivi. Kwa hiyo ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa 5 kikweli tangia amelazwa.
Mbaki, wewe ulikwenda na Boss Ruge South Africa, ulimsindikiza wakati anakwenda huko kwa ajili ya matibabu. Tangu wakati alipokwenda mpaka sasa hivi, hali yake kama watu wa karibu ambao mpo naye kila siku inaridhisha, inakwenda, mnaona akisogea kutoka alipokwenda South Africa mpaka leo?
Ukiangalia unajua mgonjwa muda mrefu inabidi sasa uanze kutafuta. Saa ingine daktari anakuambia wewe mgonjwa muda mrefu nenda wiki kwa wiki, au nenda saa ingine hata siku kwa siku kwa siku, kwamba bana jana anakuambia jana na leo. Kwa hiyo ukiangalia kwa Kwa urefu wa tangia alivyoenda na alipo, kikweli hali yake sio mbaya, inaridhisha. Of course ukiangalia kwa mafungu ya katikati katikati, kuna times ambazo mtu alishuka chini, kuna times ambazo alienda juu zaidi, unaelewa yani. Kwa hiyo ukiweka kimizani, mwisho wa siku kama ukiniuliza mimi, nashukuru Mungu kwamba yuko kwenye hali hii sasa hivi, kwa sababu kuna times ambazo hali ilikuwa ni mbaya mbaya zaidi, na of course kuna times ambazo hali ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, unauguza, unasogea nyuma, hatua mbili nyuma, saa ingine hatua tatu mbele, saa ingine hatua tatu nyuma, hatua sita mbele. Yani kikweli imekuwa ni namna hiyo kwa muda. Lakini Ruge mpambanaji, ni mpambanaji proper proper proper. Mnavyomuonaga hapa anapopambana kweli, na kule anapambana hivyo hivyo. Kwa pale ambapo saa ingine changamoto zilikuwa zinakuja za katikati zile, yeye mwenyewe anakuwa anawashangaza jinsi ambavyo anarudi haraka. Kwa hiyo sisi tuna kila imani kwamba tulipofikia hapa sasa hivi tukiendelea hivyo hivyo na of course maombi na nini na nini, mimi naamini tutavuka.
Kwa hiyo kwa ufupi Mbaki, unatuambia kwamba bado madaktari hawajaweza kusema kabisa kabisa kwamba bwana huyu maybe kati ya miezi miwili ama mitatu ijayo tuna uhakika tunaweza kuanza kufikiria kumwachia, kumruhusu aondoke arudi nyumbani, lakini unasema tu afya inazidi kuimarika. Ile muda kabisa specific kwamba makadirio ya muda kwamba kati ya kipindi hiki mpaka hiki Ruge anaweza akatoka hospitali bado hamjapewa na madaktari.
Hiyo kikweli bado, na of course nadhani wanakuwa tu wanakuwa cautious, hawataki kutoa namba ambayo mwisho wa siku sisi tukasema mbona mlisema hivi. Lakini kama mtu ingia kwenye upande wa rehab program, rehab program nyingi ina muda, wanakuambia muda ni wa wiki 6. Mara nyingi ni wiki 6 mpaka wiki 8 ambayo ni kama miezi 2. Lakini wanapokuambia huo muda ni muda kwamba akiwepo huko na jambo lolote lisiingilie katikati la kumrudisha nyuma.
La kumrudisha nyuma.
Maana hilo hawana mamlaka nalo.
Yes.
Lakini kama wanasema wanasogea mbele, wenyewe wanajipanga wiki 6 mpaka wiki 8, kwamba tukimpata huyu mtu tukapiga naye wiki 6 mpaka wiki 8, tuta tukamsogeza mpaka hatua hii.
Okay.
Na hiyo ndio pekee ambayo mtu anaweza unafanya nayo kazi. Unachukua neno lao, basi unaomba kwamba tuende mbele lakini tusirudi nyuma. Sasa of course akirudi nyuma ni kama unaanzaga sifuri. Sasa hiyo wiki 6 mpaka wiki 8 ni kama una reset tena, unaanza tena upya 6 mpaka 8. Hicho ndio tunachoomba tusiende huko. Kwa hiyo kimuda bado, na nadhani hata kweli hata kama akishafika kwenye hali fulani ambayo ni salama kwa madaktari, nadhani hata kama kwa familia bado tungependa na yeye aendelee kidogo zaidi kusudi apate nguvu zaidi na atulize kichwa chake vizuri, kusudi akirudi huko arudi akiwa kweli kwenye hali ambayo ni ile ya zaidi kuliko ile ambayo madaktari wanaikubali. Maana madaktari wenyewe wanaangalia kwenye upande wa clinical, lakini sisi tunaangalia zaidi ya hapo na tunamjua mtu mwenyewe akirudi atafanya nini.
Unaweza kumkuta Ruge karudi sasa hivi hapa yupo studio THT. Tuna Mbaki, natamani kufahamu sisi kwetu kwa upande wa Clouds kwa mfano, sio? Na najua pia upande wa kwenu nyie kama watu wa karibu zaidi. Sisi pia kupitia kipindi hiki imetusaidia sana kupata picha ya Ruge alikuwa na impact gani kwenye jamii ya Watanzania. Tumeona namna ambavyo watu wanatuma maombi, tumeona namna ambavyo watu wanasema bwana tunaomba kwa namna yoyote ile tushiriki hata kwa kutoa kidogo, kuonyesha kwamba kweli tumeguswa na hili na kumsupport mwenzetu mpaka tutakapohakikisha kwamba anasimama tena na kurejea kwenye majukumu yake ya kila siku. Tulitoa namba na account number kwa wale watu ambao walikuwa tayari wanataka kusupport, kuchangia. So far tunapozungumza, kama ungeweza kuyavunja vunja labda kwenye makundi, ni makundi gani ama makundi ya watu gani ambayo yamesupport? Labda tukianza na hilo financial, kwenye upande wa kifedha.
Kwenye upande wa kifedha kikweli, support imekuwepo kubwa kubwa sana kwa kiasi fulani. Gharama ndio bahati mbaya, gharama ni kubwa zaidi, lakini support nayo imekuwa kubwa. Ukianza na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais, yeye alishatoa support tangia mwanzo, na sio tu swala la support ya kihela. Kwake yeye kweli ningependa sana kuzungumza kwamba alitoa support na anazidi kutoa support kila siku ya ile comfort ya kupiga, ya kujulia hali, ya kutupa nguvu, ya kutupa imani kwamba haya ni changamoto za maisha. Of course naye nadhani naye of course naye anauguza mama yake, kwa hiyo saa nyingine naye ana share notes kwamba bana kueni na imani na mimi niko hivyo hivyo, lakini mambo yanaenda sawa, vumilieni na vinginevyo. Kwa hiyo support imekuwa kubwa kwa mheshimiwa, alitusaidia sana. Vile vile Clouds kama Clouds Family, umesimamia masuala mengi ya Ruge kwenye upande wa kifedha na kigharama, hata ile swala la medical evacuation kumpeleka South Africa umesimamia nyie. Vile vile kuna Sasa unajua Ruge naye ana watu wengi ambao sisi tulikuwa hatuwafahamu. Marafiki wa Ruge ambao wengine ukitoa wa Clouds, kuna wengine ambao sisi wenyewe tulikuwa hatuwafahamu kihivyo. Kwa hiyo kuna baadhi, kama kuna baadhi ya kikundi wenyewe waliita Friends of Ruge, walijumuika wao wenyewe wakachukua tu initiative wao wenyewe wakakusanya hela wakatuma. Na kikweli kila kitu ambacho kinakuja chote kinaenda kwenye masuala ya kuuguza, kwa sababu gharama ya kule sio mchezo.
Ndio Mbaki nilikuwa nataka kuchokoza hapo. Do you mind kututajia estimate ya cost? Inawezekana isiwe halisi kwa sababu hata muda wa Ruge kukaa hospitalini bado hatuna uhakika nao, lakini angalau kusema kwamba kwenye mpaka sasa hivi angalau tunatazamia kwenye kati ya kiasi hiki mpaka kiasi kile.
Asa kwa upande wa namba, maybe the best option, maybe the best way I can do so is kwa mgonjwa ambaye kule, kwa mfano mgonjwa ambaye yuko ICU, ambaye ndo mwanzoni Ruge alikuwa kwa kipindi kirefu, gharama zingine kwa siku inaweza ikagonga mpaka kwenye milioni 4-5 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
High ikiwa kwenye peak.
Okay.
Kupata tu picha halisi ya gharama za kule ni extremely, extremely expensive. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda ambao mtu amekaa pale, of course kama nilivyosema saa nyingine hajawa kwenye ICU muda wote. Kuna muda ambao kidogo hali ikopo ni nzuri zaidi, kwa hiyo kama sasa hivi naye hayupo ICU, kwa hiyo gharama inapungua kidogo, lakini you are looking at minimum ni kwenye milioni 5-6 kwa upande wa per day. Ukishuka chini huku unapiga labda kwenye milioni 1 kwa upande ambao siku njema, ambayo hayupo ICU na vinginevyo. Na kule of course mfumo wao wa billing ni tofauti sana. Kila mtu anakuja na gharama yake. Anesthesia na gharama, wa dialysis na gharama yake, daktari wa kawaida na gharama, alafu hospitali na gharama yao. Kwa hiyo unapigwa na watu kama yani kila mtu anayekuja kutoa matibabu fulani yeye anakuja na vile na bili yake.
Okay.
Na kama ni private patient ile swala nitalipa baadaye inakuwa ni gumu zaidi. Kama ni mgonjwa ambaye ni wa ana bima, hiyo sio mbaya sana. Lakini mgonjwa ambaye ni private wanataka wanaweka hela mbele alafu ndo matibabu yanaendelea, kwa sababu hawajui watakutafuta vipi baadaye.
Na hiyo pesa yote Mbaki unaoisema manake inatakiwa kulipwa cash. Ruge hakuwa na utaratibu wa bima ya kumcover au hizi bima yake ina limitation fulani?
Bima ina limitation. Of course kuna bima za aina tofauti tofauti, lakini kama bima ambayo alionayo ni bima ambayo kwa uelewa wetu sisi inaishia hapa hapa Bongo yetu. Kwa hiyo ukienda kule unakuwa hauko covered.
Hauko covered.
Hauko covered. Kwa hiyo kikweli everything that has been paid has been paid cash. If it's been paid cash.
Do, kwa hiyo pamoja na wadau ambao wamejitokeza Mbaki, mimi ukiniambia hivyo nauona of course bado umuhimu wa kuendelea jamani kusema mtu endelee kushikamana kwenye hili, of course kuanzia Clouds kama ulivyosema, Clouds Family kwenda mpaka kwa wadau wengine, umewazungumzia Friends of Ruge pamoja na support nyingine ambayo tunaipata ya maombi, messages of hope, sio tuendelee kusapotiana. Na sisi kiukweli mimi nimekuwa nikipenda kitu kimoja, watu wenyewe wanakuja kwetu. Mimi napokea kwa mfano message nyingi sana za watu wengine hata nilishawasahau. Unakuta mlikutana nao mkoani huko kwenye fursa wapi, wanakuambia da Siza bwana, sisi tunataka kumchangia Ruge, sisi tunataka kushiriki kwenye, yani siku Ruge akirudi ofisini na mimi nijisikie kwamba bwana nilikuwa na sehemu kwenye kushiriki kwenye hili gumu ama changamoto ambayo alikuwa anaipitia. Unaweza kidogo hata ukatukumbusha kama kuna contacts rasmi ambazo tunaweza kuzipata, mtu kama ana ujumbe wa faraja kwa Ruge ambao anaweza akapata nafasi ya kusoma, umenielewa, ana voice note anaweza akamtumia kwenye WhatsApp, ana kama hiyo namba ipo kwenye mfumo wa pesa anaweza akatuma kiasi chake fulani kusapoti. Ipo namba rasmi ambayo labda ipo, mnaweza ukatusaidia kutukumbusha?
Ndio kuna namba rasmi ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wetu Kemilembe
Okay. Kemilembe?
Mutahaba, namba ni 0752 22 22 10.
Okay. Okay.
0752 22 22 10. Hiyo ni namba ambayo tumeiweka, ni namba maalum ya kupokea kama ulivyosema. Tena umegusia sehemu nzuri sana. Sio tu swala la mchango wa kihela. Na nadhani kuna watu wengi sana hata sisi wenyewe ambao tulikuwa tuwafahamu ambao walikuwa wanatutafuta kwa kutaka tu kuweka neno, kutaka tu kutoa sala ya kuweza kumsomea kule, sala, dua, na wamekuwa ni wengi sana kweli, watu ambao yeye anajua mchango wake ni huo, na mimi naamini na familia ni familia ya dini kidogo, naamini kabisa kwamba hayo yote hayo yanachangia sana kumweka Ruge alipo sasa hivi. Kwa hiyo hiyo namba ni namba ambayo ipo, ni namba ya Ndio tulifungua sisi kama familia, lakini kwa watu ambao wanaotufahamu, ambao wanamfahamu Ruge, ambao wanataka kutuma message yoyote au wanataka kutuma chochote kule, ilikuwa inapitia huko. Kwa hiyo ni namba ambayo ipo mpaka sasa hivi, iko available na iko on most of the time. Na kikweli tunazozipata zile messages kwa kadri ya uwezo wetu tunajaribu sana sana kuziplay kwa Ruge pale akiwa hospitali.
Ana uwezo wa kuzisikia ama kuzisoma?
Kwa sababu ni voice note, tunapiga kwenye, of course kwenye radio, yani kwenye nini, kwenye speaker, we played for him. Tunamsikilizishaga. Hata kuna zingine ambazo hizi za picha picha of course utamuonyesha kwenye whatever hizi gadgets tulizonazo, lakini zinasaidia sana kwenye hali yake sasa hivi kweli, katika kumpa moyo tu kujua kwamba kuna watu waliwagusa, kuna watu wanaomfikiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho hicho tunakipokea na tunakipokea wakati wote.
Mimi nikushukuru sana Mbaki. Nadhani kama una lolote la ziada la kuambia wanafamilia wa CLOUDSMEDIA na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya kazi na Ruge, wanamfahamu Ruge na wangetamani kushiriki kwa lolote katika kipindi hiki ambacho mtu wao wa karibu pia anapitia katika hiyo changamoto ya kiafya.
Labda tu dogo ni kwamba sisi kama familia ya ndani, sisi kuna nje ya ndani, lakini familia tunatambua kwamba Ruge kikweli ilikuwa ni mtu ambaye pamoja na kwamba ni mtu wa watu kikazi na mambo ambayo anayafanya, lakini bado alikuwa ni mtu very very private. Na tunatambua kwamba kuna wengine ambao kwa namna moja au nyingine labda tumewakwaza kwa upande wa wao kutofahamu kinachoendelea saa nyingine, na hawa watu wana haki yao kutaka kupata ufahamu wa Ruge anaendelea vipi, kwa sababu wamejenga uhusiano tofauti na yeye. Kwa hiyo kwenye hilo hapo labda tumewakwaza wengineo, lakini nadhani naomba na wao waelewe upande mwingineo wa familia kwamba tunaenda kwanza na mwenyewe alivyo na familia ilivyo, lakini sasa yeye mwenyewe alivyo kwamba ni kitu ambacho alikuwa anajua ni kwanza hajatemea cha muda mfupi, ataweza kuengage na hawa watu yeye mwenyewe akiwa kwenye hali yake nzuri. Kwa hiyo lile swala la labda kutoweza kuzungumzia sana kiundani hali yake ni kitu ambacho kinaendana sana na Ruge mwenyewe alivyo. Ni mtu ambaye anataka mambo yake adili nayo yeye mwenyewe, mapambano yake adili nayo yeye mwenyewe. So kama kuna watu ambao tumewakwaza kinamna hiyo, we apologize, but otherwise sisi tupo, tunashukuru kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, tunashukuru support ya Tanzania kiujumla. Tumepata nafasi kubwa sana sisi wenyewe kama familia kumjua Ruge vizuri, kwa sababu kwa kuuguza tumepata nafasi ya kuona wale ambao wamewagusa, ambao saa nyingine kikweli tusingeweza kuwafahamu, maana tulikuwa tunaishia kwa kuona vitu vya kwenye TV. Lakini kwa hii hali ambayo amekuwa nayo, simu, watu ambao wanagongana nao mtaani ambao wanazungumzia kinamna moja Ruge alivyowagusa, kikweli ni kama ndugu unafarijika kwamba hey, kweli mkono wake umeenda mbali kuliko hata sisi tulivyokuwa tunatazamia.
Huyo anaitwa Mbaki Mutahaba, ni mdogo wake Ruge Mutahaba ambaye ni mwanzilishi wa CLOUDSMEDIA, mkurugenzi pia wa vipindi na uzalishaji, na muasisi wa vitu vingi sana vya vijana nchini Tanzania. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa la muhimu la mimi kusisitiza ni kwamba familia ya ndani ya kwake akiwemo yeye mwenyewe Mbaki Mutahaba wametupa nafasi ya sisi kuendelea kushiriki kwenye kumsupport mwenzetu kwenye changamoto yake ya sasa ya kiafya. Wametoa namba ya simu ambayo kupitia hiyo unaweza ukatoa mchango wako kwa maana ya message of hope. Kupitia hiyo pia unaweza ukatuma voice note, zitamfikia Ruge, ametuhakikishia hapa Mbaki. Lakini pia kupitia kwenye hiyo unaweza ukatoa mchango wa kifedha kama ndio ambao unataka kutoa. Tumezungumzia pia kuhusiana na changamoto ya gharama za matibabu. Tunajua nchi za wenzetu ambapo wamekwenda si gharama zipo juu kidogo. Kwa hiyo ukitaka pia kuisupport familia kusema bwana, naomba nitume hiki chochote kidogo nilicho nacho, tumetajiwa namba ya simu ambayo ni 0752 22 22 10. 0752 22 22 10. Jina ambalo limesajiliwa utaiona Kemilembe Mutahaba, ndio jina la hiyo namba. Asante sana. Tunashukuru sana kwa support yako kwa kipindi hiki chote ambacho mkurugenzi wa CLOUDSMEDIA anapitia kwenye changamoto ya kiafya.